Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana leo hii kwenye utaratibu huu mpya ambao utakuwa endelevu kwa kila mwezi. Tulichoamua kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza kwamba lazima tuhangaike kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, sio michakato. Kwa hiyo hapa leo kama ambavyo tumefanya jana Ilemela na ndugu zangu wataalamu, jana Ilemela tumemaliza kuongea na mtu wa mwisho, ilikuwa saa 6 nafikiri, kama saa 6 na dakika 48. Kwa hiyo yoyote mwenye subira, tukishakaa hapa tumekaa, hatutoki mpaka wa mwisho. Lakini kubwa hapa ambalo nitaomba wataalamu tujitayarishe, tuwe na majawabu ya kumaliza changamoto wananchi wanazotupa. Leo ni tarehe 14. Kwa tarehe ambayo unaweza kumwahidi mtu ni tarehe 14 Oktoba. Na tarehe 14 Oktoba tutakutana hapa kama hivi. Kila mtu aje aonyeshe tulilomwahidi leo tarehe 14 Oktoba kapata jawabu lake. Kama ni mgogoro wa kiwanja, lazima kufika tarehe 14 Oktoba huo umekwisha.
Mimi kero yangu kwa kweli, mji wangu nimeishi pale, nimenunua mimi pale katika lile eneo nilinunua mji kutoka kwa ndugu mmoja anaitwa Leonard Kapanga tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1998. Juzi kwenye upimaji shirikishi wamekuja wale upimaji, ilikuwa tarehe 24 mnamo saa 6 kamili za mchana. Wale wapimaji wale vijana hata kuniita kwamba mji huu ni wa nani hakuna. Kushirikisha majirani zangu wale wa pande nne hakuna. Waliingia na yule mtu anayeitwa Musa Mpanja, huyu mwenyekiti akiwepo, yeye ndiye alikuwa anaonyesha bwana, weka hapa kigingi. Nikawauliza, nyinyi vijana, huyu anayewaonyesha ndio mwenye mji huu? Mzee, sisi tunaweka hicho kigingi, ukiking'oa faini 700,000 au miezi 6 jela. Kwa kweli nilihangaika sana, lakini tangia hapo nimehangaika we. Alafu mtendaji amehangaika nao, wamemnyima ushirikiano kabisa. Yani mwenyekiti wa mtaa amekataa kata kata, yani na maana kwamba eneo langu la mji wangu wamemega katikati likiwemo na bomba la maji ambalo nimelivuta mwaka 1999, wamemgawia mtu, ina maana kimeungwa kiwanja kipya katikati ya mji wangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, saa 1 kamili siku ya Jumatatu hiyo, saa 1 kamili wakaingia na timu yake saa 1 kamili. Nikawaambia bwana, hili swala limeshafika kwa mkurugenzi wa jiji, hapa mtakiwi kwa sasa hivi kuja kupima chochote. Walikuwa na darubini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilishikiwa mawe na mimi nikashika mawe na wale vijana, nikapiga kelele kama mweu, jamani navamiwa, jamani navamiwa. Mwenyekiti wa mtaa amesimama hapo akasema, bwana wewe kama ukiwazuia inabidi tukuchukulia hatua. Kwa kweli nililia sana. Nikampa zile barua mbele ya afisa mtendaji, akasema hizi barua unakwenda kunishtaki kwa mkurugenzi, sisaini barua, nenda mwambie kwamba amekataa. Sema kesho unasikia kuna mkutano huko wa mkuu wa mkoa. Mongella namfahamu sana na namba zake ninazo, au nimpigie. Kwa kweli afisa mtendaji wangu wa kata huyu hapo, kama nazungumza uongo, yupo hapo afisa mtendaji wa kata ya Butimba. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimenyanyasika, mji wangu umekwenda, alafu wamekuja na darubini, wamechukua kile kiwanja cha yule mtu ambaye walimmegea, ndicho kimechukuliwa, kimepigwa picha.
Afisa mtendaji yuko wapi? Afisa mtendaji njoo. Msubiri kwanza. Mwenyekiti alisema ananifahamu sana, ana namba zangu.
Sikusikia hizo taarifa, isipokuwa nilichokifanya jana juu ya kesi ya huyu, nimewaita wale wote, si peke yake, nimewaita karibuni watu 20 ambao wanalalamikia juu ya upimaji shirikishi huo uliofanywa ndivyo sivyo na mwenyekiti Faustine Mpunja. Nilichokifanya nikaona la huyu ni zito sana, nikamwambia naomba tuende mpaka kwenye eneo la tukio. Tukaenda nyumbani kwake, nikamuuliza unaanzia wapi unaishia wapi?
Kisa kinacholeta tabu kwa huyu ni baina ya yeye na jirani yake kwenye mpaka. Hivyo nikamwambia kwa kuwa uko peke yako na mashahidi hawapo, naomba tukutane Ijumaa tarehe 15 saa 10, wawepo majirani ili nibainishe wazi ulivyo, wakiwepo na walioweka vigingi, ili nitoe suluhisho. Kwa hiyo kesho ndio utakuwa na majibu juu ya eneo lile. Sasa
Vigingi vile waliweka na nani?
vigingi viliwekwa na wapimaji wanaopima wa urasimishaji makazi holela, wakishirikiana na mwenyekiti wa mtaa. That's why huyu akaleta malalamiko kwangu kwamba hakutendewa sahihi. Kwa hiyo nilichotaka ni kubainisha kwamba walipoweka, anasema wameweka kwa wamemega eneo lake wakapeleka kwa jirani yake, na yule jirani yake akawa hayupo. Mwenyekiti akaniambia atakuwepo kesho saa 10. Ndio maana nikaomba kesho saa 10 yule anayeonekana kuhodhi ardhi ya huyu awepo ili mimi niweze kufanya ufumbuzi wa kutatua tatizo hili.
Manake nilitaka sasa hivi OCD akamtafute mwenyekiti. Unajua mtu akishaanza kusema oh, anatisha wenzake mtaani afu anasema mkuu wa mkoa huyu namjua mimi na nini. Nilitaka sasa hivi nimlete hapa athibitishe maneno yake kama tunajuana kwa lipi.
Yule mtu anayehojiwa pale kwamba amenunua hana eneo pale wala hana kiwanja pale.
Nachosema huyo mwenyekiti nampe mimi, kila mwenyekiti namfahamu mkoani na kila mwenyekiti ana simu yangu, wa mtaa, wa kitongoji, wa kijiji. Lakini sitoi simu kwa ajili ya kutishia watu. Mimi natoa simu kwa viongozi wenzangu. Sasa akifika mahali mtu akaanza kusema mimi nina simu mimi hata hapa nitatoa simu yangu. Sasa akatoka mtu hapa na simu akasema mimi namjua mkuu wa mkoa, ukaanza kutapeli barabarani. Mimi nikisikia na kuangukia.
Mimi swala langu kubwa, wameshachukua kwenye darubini eneo ambalo limemegwa kwenye mji wangu.
Sikiliza, tumeshamaliza swala lako. Kama swala ni hilo, mtendaji kesho nenda katizame mpaka, lakini mtumie message mwenyekiti kwamba asimamie haki.
Nitakuwepo mwenyewe.
Namwambia hiyo kesi imepelekwa kwa mkuu wa mkoa, anasema chonde chonde, tafadhali simamia haki.
Sawa mkuu.
Akilazimika kuingilia na akagundua hamna haki, asinilaumu.
Sawa sawa.
Tumemaliza.
Mimi naitwa Tausi Ali kutoka Igogo. Mimi malalamiko yangu, eneo langu lilikuwa Igogo, shule ya msingi Igogo. Lile eneo nilinunua mwaka 1995, lile eneo la Igogo. Baada ya hapo nilianza ujenzi kwenye lile eneo. Mheshimiwa Minja akanisitisha ule ujenzi, akaniambia hili eneo ni eneo la shule, hapa panatakiwa pa ujenge shule, upanuzi wa shule, shule yetu ni ndogo, kwa hiyo ikabidi hapo usitishe ujenzi, mimi nitakutafutia eneo jingine. Lakini kitendo alichonifanyia, alichukua lile eneo na kumpa mtu mwingine. Pale hapakujengwa shule wala hapakujengwa nyumba za walimu pale kwenye ile eneo, akampa mtu mwingine. Basi mimi nilifika kwa mheshimiwa, nikamuuliza, mheshimiwa, mbona lile eneo langu ulisema kwamba ni upanuzi wa shule, mbona kuna mtu mwingine anajenga lile eneo? Mheshimiwa Minja aliniambia kwamba lile eneo tulia tu dada, mimi nitakutafutia eneo jingine na utajenga. Nimekaa Tanga muda mrefu sana, nikarudi kurudi lile eneo nikakuta yule baba ameshaezeka nyumba na anaishi pale. Mimi ni binadamu na unaelewa matatizo yangu. Mimi sina mume na nina watoto. Mume wangu alishafariki siku nyingi na maisha yangu unayafahamu vizuri sana. Mimi mheshimiwa amenijua mimi bado mdogo sana. Nashangaa unanifanyia kitendo kama hicho. Kwa nini sasa unipe haki yangu? Kama sipati basi bora uongee kuliko kunizungusha kirefu toka 95 mpaka leo. Mbona ni kirefu sana? Na hati
Nimesha kuelewa umetapeliwa eneo.
ndio
Wewe andika barua
barua nishaleta hapa hapa kwa mkuu wa wilaya, iko hapa.
kwa nani? Wewe basi kesho rudi kwa mkuu wa wilaya.
Sawa, asante. Ndio ninazo.
Unazo nakala, mpe huyo hapo dasi.
Ndio.
Tulilazimishwa kupokea pesa kwa lazima na tukamwambia hatutaki, na nyie sio mwisho, na nyie sio mwisho wa sheria.
Tutachukua hatua nyingine. Naona hapa manyanyaso yanataka kutokea. Nyie mmetuita kuwa mnarekebisha matatizo ya mgogoro wa ardhi, hatimaye mnatulazimisha tuchukue pesa za uthamini. Hatutaki. Hatimaye tulipotoka hapo tukaenda kumwelezea mzee, na mwisho tukaandika barua ya kwenda kwa mkuu wa wilaya kama lalamiko. Na napenda kuwasilisha.
Pale master plan inasema nini?
Mkuu wa mkoa, ni kwamba matumizi yaliyopangwa pale kuna kanisa na maeneo mawili ambayo yameandikwa kwa ajili ya matumizi ya umma. Hivyo viwanja viwili ambavyo nilikuwa nasema kwa sababu wao wanaomba kwa ajili ya shule, basi waombe yale mawili kwa sababu bado ni yao. Kwa hiyo kuna kanisa na maeneo mawili ya umma ambayo yako kwenye viwanja vyao.
Na hilo ambalo likirekebishwa ramani litatoka litaingia kwenye kanisa, thamani yake ni hiyo 500,000 sio 200,000 mlizotaka kuwapa.
Hapana, uthamini walioleta kanisa ni wa mwaka 2010 ambayo imeandikwa shilingi milioni 6. Sisi tukawaambia kanisa viwango vya sasa sio hii, inatakiwa kama wakikubali tufanye uthamini upya. Ndio maana tulikwenda kule, lakini hawa hawakukubaliana, ndio maana tukaacha.
Sasa huyu mzee anasema mlimwambia hili ni eneo la serikali, ukigoma tunakuchukulia.
Sisi hatukusema hayo maneno, waliongea wao.
Ndio anachosema sasa. Mzee tumeshakubaliana. Sasa hili la hati tunafanyaje?
Sisi tunaingia sana, tusogee nyuma eti.
Sasa lazima hapa tukubaliane. Hiyo ramani tungekuwepo hapa ingetusaidia sana. Kama hiyo ramani ipo ingetusaidia sana. Ipo. Nenda kaitafute, si jiji ni hapo tu. Kaitafute. Kwa mujibu wa sheria hapa eneo lako nimeliona hili ni mita za mraba 11,807.50.
Ndio.
Yaani kwa bei hiyo waliotaja ya milioni 6, hata ningekuwa mimi ningewafukuza. Kwa hiyo mimi ninachomuelekeza mthamini aende akafanye uthamini kwa reti za kisasa za jiji la Mwanza. Sawa?
Sawa.
Wakishafanya hiyo mthamini, nendeni mkakae mezani. Mthamini waambie Wakatoliki, mkitaka kuchukua lile eneo bei yake hii hapa. Lakini milioni 6, na mimi ni Mkatoliki, siwezi kushiriki dhambi hii. Hii dhambi sishiriki mimi. Wake huyu mzee atakufa anaimba jina la yule mkuu wa mkoa, yule mkuu wa mkoa ataniletea mabalaa. Mwache apate hela zake na muombea maisha marefu, ajifie kwa salama. Kwa hiyo bwana, nendeni mkafanye hiyo, na hiyo haihitaji wiki moja. Leo Alhamisi, Alhamisi ijayo nataka kuona hiyo ripoti. Haya, zungumza bibi. Hebu tafsiri.
Tatizo lililofanyika Kanindo 2012 bila kushirikishwa wananchi. Mtaa wa Kanindo walivamia kupima pasipo kikao kwa wananchi. Walipopima wakatokomea. Wamekuja wanataka kufanya uthamini wa maeneo yetu. Tukawauliza, eneo la Kanindo limejaa, endapo mnafanya uthamini hawa watu mtawapeleka wapi? Wakadai ya kwamba tutafanya uthamini endapo kaya itakapoingiliana inabidi muhame. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukifika Kanindo eneo lote limejaa na wakazi karibia 607 ambao wapo mle maeneo. Tukawaomba kwamba eneo la Kanindo kwa sasa hivi mkitaka kufanya mpango mji wenu haitawezekana, tunaomba mtuletee upimaji shirikishi. Wakakimbia wakatokomea. Tumekaa ikao tukawaita hawakuonekana. Tumekaa ikao kingine, tatizo tunaomba upimaji shirikishi.
Tatizo nini sasa?
Tumeshapeleka barua zote jiji, tukampelekea naibu waziri akasema atampa kamishna wa ardhi ashughulikie, lakini mpaka sasa miezi mitatu kimya, hatujapata jukumu la upimaji shirikishi.
Amesimamia upimaji shirikishi.
Halmashauri ya Jiji mwaka 2012 ilipima jumla ya viwanja 1167 katika mitaa ya Kanindo, mitaa ya Bukaga na mitaa ya Kishiri. Kwa hiyo eneo hilo limepima, ramani zake ni ya kurudi. Pale hapana upimaji shirikishi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa issue ni moja, mmepima watu wakiwepo au palikuwa wazi?
Palikuwa hapana watu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Yalikuwa ni mashamba.
Naomba tuelewane, tukitaka kumaliza kazi haraka tuelewane, tupate majawabu, tuende mbele. Kanindo mlivyopima ilikuwa mashamba, mkachelewa kulipa fidia.
Ndio Mheshimiwa. Ndio.
Sheria inasemaje kama mtu hamjamlipa fidia?
Tulikuwa tujafanya kabisa uthamini.
Hamjafanya kabisa uthamini, mmepima tu, kwa hiyo zoezi limekufa.
Ndio. Ndio. Labda mkurugenzi anaweza akalieleza hilo.
Manake mmepima, hamjafanya uthamini, kwa hata mpango wa kulipa haukuwepo. Kwa hiyo manake hawa wamekuja wamejaa. Sasa hivi mtafanya nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili analolisema ni kweli ni mradi uliopimwa lakini haukulipwa fidia. Tukawa tumefika mahali tukasema tuwaachie wananchi viwanja vyao kama vilivyo, halmashauri isichukue kwa sababu tulikuwa hatujalipa fidia, ingawa tulipima kwa hela za halmashauri. Kuanzia mwaka 2014, mimi niliingia hapa 2014 mwanzoni, tulikuwa tunajaribu kufanya vikao na wananchi, tumetuma timu mara nyingi tukiomba kwamba sasa tuwaonyeshe mipaka ya vile viwanja ili kila mtu aliyeko kwenye kiwanja ajijue aweze kuja kulipia apate hati. Lakini tukawa tunapata vizingiti mpaka tukaenda tukafika 2015 karibu na uchaguzi. Viongozi wa kule wakatuambia, bwana, sasa hivi ni uchaguzi, hebu acheni kwanza hili swala mpaka tumalize uchaguzi. Lakini nia yetu ilikuwa hatuhitaji tena kulipa fidia, ila tuwaachie wananchi viwanja vyao, hata kama akipata vitatu atajua mwenyewe kama anavimiliki au anauza, lakini tulichotaka sisi waje wachukue hati. Lakini kilichokuwa kinatokea katikati hapo, wananchi walikuwa wanakata vile viwanja wanauziana. Sasa wakishakata viwanja wameuziana, wamejaa sasa kule, wanataka tukafanye urasimishaji makazi. Sasa sisi hatufanyi urasimishaji makazi mahali ambapo ni rasmi, maana palishapimwa, palishatengenezwa mchoro wa mipango miji, pamepimwa, pako rasmi. Na hiyo ndio matatizo makubwa tulionayo mheshimiwa. Katika sehemu nyingi watu wameamua kugawa vile viwanja, wanavigawa viportion, wanauza. Tunapata shida, wanataka tufanye urasimishaji. Mji huu tutakuwa tunaishi squatter kila mahali.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.